Mimi ninaitwa Jeremia Joseph Temu, ninafanya kazi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, makao makuu Dodoma. Ninafanyia kitengo kinachoitwa Haki Miliki za Waboreshaji Mbari za Mifugo Tanzania, yaani Animal Breeders Right Unit. Kazi za kitengo hiki ni kuhakikisha kwamba kinawafuatilia wazalishaji wa mbari za mifugo. Tunaposema ni waboreshaji wa mbari, sio hawa wanaozalisha kuchanganya damu, yani kuzalisha chotara. Hapana. Tunasema mtu anayezalisha mfugo wa aina tofauti na mifugo tulionayo, na anayezalisha kwa lengo maalum, yani specific purpose. Kama unataka kuzalisha ng'ombe anayekuwa haraka, anayezalisha maziwa mengi na kadhalika, na awe ni tofauti na hii mifugo tulionayo tunayoifahamu. Akiweza kufikia lengo hilo, hapo kitengo chetu kinafuatilia vigezo vya ubora vya mbari iliyozalishwa, na tukisharidhika navyo tunamsajili mfugaji huyo au taasisi inayohusika. Kazi hii ya uzalishaji wa mbari au uboreshaji wa mbari inaonekana kwamba ni kazi ya watafiti wanasayansi, lakini hata wafugaji wa kawaida tumeweza kubaini pia kuna wafugaji wa kawaida kabisa wanakuwa na lengo maalum la kuzalisha mbari za mifugo. Na kwenye uzalishaji wa hizo mbari unakuta mfugaji anataka afikie lengo fulani la uzalishaji tofauti na mifugo iliyopo. Mathalani, kuna mfugaji mmoja alikuwa anazalisha mifugo yake, yeye ni mzalishaji wa ng'ombe wa maziwa, mfugaji wa kawaida kabisa. Huyu anaitwa ni Bwana Silayo, yuko Manyara. Huyu Bwana Silayo alikuwa na ng'ombe wa aina ya Friesian. Ng'ombe wa aina ya Friesian wanatoa maziwa mengi, lakini yale maziwa ni mepesi, sio mazito. Na soko lake lilihitaji maziwa mazito. Mwisho wa siku ikabidi aanze kutafuta ng'ombe aina ya Jersey, awafunge wale Jersey kwa sababu Jersey wanazalisha maziwa mazito. Mwisho wa siku aanze kuchanganya maziwa, na alipata yule ng'ombe alikuwa kutoka chuo cha Tengeru, akachanganya, akazalisha maziwa ya Jersey na ya Friesian, akawa anachanganya, wadau wake, kuna ni wateja wake sokoni wakawa wanayapenda. Lakini inafika mahali unakuta Jersey hajazaa, Friesian amezaa, au Friesian amezaa, Jersey hajazaa. Sasa unakuta hana cha kuchanganyia. Yule mfugaji akaamua sasa anataka hiyo tabia au aina ya maziwa hayo ayachanganyie ndani ya mnyama mwenyewe, kwenye ng'ombe mwenyewe. Kwa maana hiyo amzalishe ng'ombe anayetoa maziwa mengi kama Friesian, walau sio lazima ifike kiwango kile, lakini walau mengi, lakini yenye ubora kama ya Jersey. Kwa hiyo alichokifanya ni kwanza alijipeleka shule mwenyewe, kituo chetu cha Nike pale, kusoma uhimilishaji, artificial insemination, na akafuzu. Akarudi sasa akaanza kuhimilisha. Yule bwana ni darasa la 7, lakini kwa wataalamu wanafikiri kwamba kwa sababu hajui, hana elimu ya uzazi wa mifugo, anatomy ya mifugo na kadhalika, kwa hiyo huenda asingeweza. Lakini kwa sababu alikuwa na nia kabisa, aliweza kusoma na akafaulu vizuri. Na baada ya masomo yake, kwanza alikuwa ni mwanafunzi bora kabisa darasani na alipewa zawadi ya mtungi wa liquid nitrogen na mbegu mirija 200. Ndio alienda kuanzia kazi yake. Alianza kuzalisha, sasa hivi tunapozungumza ana ng'ombe 14. Na akipandisha wale ng'ombe, akiwapandisha wote 14, wanaorudia joto ni watatu tu. Kwa maana yake ufanisi wake uko karibu zaidi ya 80%, ambayo ni ufanisi wa hali ya juu sana kwenye uhimilishaji, ambapo of course ile nalo ni funzo kwa wahimilishaji wengine kwamba ufanisi huu wanaweza wakaufikia na tukaweza tukaboresha mbari.
Okay.
Sasa basi kwenye kitengo chetu sasa tunachofanya ni kuwatambua wadau hao, na huyu mtu ameshafika mahali amepandisha ng'ombe mpaka amefikia katika ng'ombe wake kuna ng'ombe wawili sasa wanazalisha maziwa kati ya Friesian mengi kama Friesian, lakini hafikii exactly kama Friesian, lakini yana ubora kama wa Jersey. Tunachotaka sasa ni kuhakikisha tunamuunganisha na wataalamu wetu wa research, kituo chetu cha research cha TALIRI, ili wamweze kumsaidia mpaka kufikia kuitoa hiyo mbari, na ataipa jina lake atakapotaka, na sisi tutamsajili, tutampa hati miliki ya usajili wa hiyo mbari. Hii tunaendelea kuihamasisha wadau mbalimbali wanaofanya hizi kazi, tutawatambua na tunaendelea kuwatambua. Na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tuhamasishe watu wengi wawekeze sasa, wajue kwamba ukizalisha mbari yako italindwa kisheria na hakuna mtu atakayecheza nayo. Utatambuliwa kitaifa na kimataifa, na tutakutangaza mahali pote kwenye eneo hili la uboreshaji mbari duniani.
Kwa hiyo atajulikana, na mtu yeyote anayetaka kutumia hiyo mbari yake, huyu mtu atakayekuwa amesajiliwa, atabidi waongee naye sasa kibiashara kwamba atakapoitumia kuizalisha kuwapelekea wafugaji, huyu mgunduzi yeye atapata nini, kama gunduzi nyingine zozote duniani zinavyofanyika. Vile vile kwenye shughuli zetu tunazofanya ni kuhamasisha uwekaji wa kumbukumbu sahihi wa mifugo inayozalishwa ili tuweze kupata mbegu bora kutoka kwa wafugaji, hususan madume yanayotumika katika mazizi. Maeneo mengi madume yanayotumika ni yanatumika madume yaliyozaliwa ndani ya zizi lile lile. Unakuta baba anaanza kuzalisha watoto wake au dada zake au mama zake. Sasa ukianza kuzalisha namna hiyo, kuna vinasaba ambavyo ni hafifu vinaanza kujitokeza. Aidha vitakuwa vya uzalishaji, kwa hiyo uzalishaji unarudi nyuma, au vya magonjwa, mifugo inaanza kuugua bila utaratibu, au ni vya kutokuhimili mazingira, kwa mfano mabadiliko ya tabia nchi na kadhalika. Sasa tunachosisitiza ni kwamba mtu akiweka